Waligeni mtazamaji wa channel ya Bio Media, hapa na shaka uko sodakta kabisa, na kwa upande wangu mimi niko vizuri sana, na siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa moja kwa moja ni kuendelea kuhabarishana yale ambayo yamekiki kunako mitandao ya kijamii. Bio Media inakujuza habari za michezo, burudani, habari za udaku pamoja na habari za kijamii, siasa. Yote hayo unaweza kujipatia hapa kupitia channel hii ya Bio Media. Kuna mimi official Rose D mpaka tamati ya story hii. Leo niko na story ambayo ni CAF wametangaza rasmi uwanja ambao utatumika fainali ya pili mechi ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane kutoka kule nchini Morocco. Hii ni mara tu baada ya mvutano wa muda mrefu, lakini pia mvutano wa muda kati ya klabu ya Simba Sports Club na shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusu uwanja ambao mechi ya marudiano itaweza kuchezwa, marudiano kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane kutoka kule nchini Morocco, ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 25 hapa nchini Tanzania, mara tu baada ya Simba Sports Club kuchezea kichapo cha bao 2-0 kule nchini Morocco mchezo wa kwanza. Sasa hatimaye CAF imetoa msimamo rasmi na ni kupitia barua ambayo CAF imeiwasilisha hii leo. CAF imesisitiza kuwa mechi hiyo itachezwa kama ambavyo ilipangwa hapo awali kwenye dimba la Amani Complex kule visiwani Zanzibar, ikitupilia mbali maombi ya timu ya Simba Sports Club ya kutaka mechi hiyo ihamishwe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na taarifa hiyo bwana imekuja saa chache baada ya Simba kuwasilisha ombi lao rasmi kwa CAF wakitaka mechi hiyo ya marudiano ipangiwe tena kuchezwa pale jijini Dar es Salaam uwanja wa Benjamin Mkapa, wakitaja sababu za kiufundi, kiusalama na mazingira bora ya uwanja. Lakini CAF imeshikilia msimamo wa kwake kwamba Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na Amani Complex imetimiza vigezo vyote pamoja na kanuni ambazo zinaruhusu kuandaa mchezo wa kimataifa wa CAF Confederation Cup. Sasa katika mchezo huo mkondo wa kwanza ulipigwa mjini Berkane kule Morocco, Simba Sports Club wakikumbana na changamoto kubwa kutoka kwa wenyeji wao RS Berkane na kujikuta wakipokea kichapo cha mabao 2-0. Matokeo hayo bwana yamewaweka katika nafasi ngumu kuelekea mchezo wa marudiano, huku wakiwa na kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanafuta pengo hilo ambalo ni la mabao mawili bila kuruhusu bao lolote wakiwa nyumbani. Na uamuzi wa CAF unakuja wakati ambako Simba Sports Club tayari walikuwa wamekwisha kuandaa maandalizi kwa lengo la kucheza nyumbani kwao walikozoea ambako ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Na maamuzi hayo bwana huenda yakaleta mabadiliko katika mikakati ya kiufundi ya kocha wa timu hiyo, hasa pale ambako inazingatiwa kwamba mazingira ya uwanja wa Amani ambao hawajawahi kuutumia mara kwa mara kwa michezo ya kimataifa, sasa itakuwa vipi? Lakini pia kwa upande mwingine, wachezaji wa Simba Sports Club wanahitaji kuonyesha ukomavu mkubwa wa kiushindani pia na kuonyesha dhamira ya kweli ya kupindua matokeo hayo katika ardhi ya Zanzibar ambako ni rasmi sasa mechi hiyo itapigwa hapo tarehe 25. Uongozi wa klabu umeeleza kuwa licha ya kutoridhishwa na maamuzi ya CAF wataheshimu uamuzi huo, huku wakiwataka mashabiki wa Simba Sports Club kuweza kujitokeza kwa wingi kufika kule Amani Complex kwa ajili ya sapoti yao ya nguvu kweli kweli. Simba Sports Club kwa sasa wanaanza kuhesabu siku chache kabla ya mchezo huo wa marudiano, huku shinikizo likiwa juu kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanatoa matokeo ambayo yatakwenda kuvutia kweli kweli ili kuendeleza safari yao katika michuano ya kombe la shirikisho, huku CAF ikisisitiza kuwa uwanja wa Amani ndio uwanja rasmi ambako mechi hiyo itaenda kupigwa. Wapenzi watazamaji wa channel ya Bio Media, wapenzi wa soka nchini Tanzania, sasa mchezo ni rasmi kule Zanzibar, Simba dhidi ya RS Berkane. Nini ambacho kitaenda kutokea? Je, historia itakwenda kubadilika? Je, kutaandikwa historia mpya ama tusubiri muda utazungumza, muda utaongea? Tunasubiri kuona comment ya kwako, unaona nini kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane, mara tu baada ya mchezo wa kwanza ambao umeweza kutazama tarehe 17.
Kule nchini Morocco. Simba wakipokea kichapo cha mabao 2-0. Je, wanaenda kupindua meza kibabe? Na ukitegemea ni kwamba mchezo huu utapigwa kule Amani Complex Zanzibar, uwanja ambao Simba hajazoea kutumia mara kwa mara kwenye michezo hii ya kimataifa. Nini ambacho kitakwenda kuhappen? Achilia comment ya kwako mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Bio Media. Basi tuko tunapitia wakati tunaendelea kusubiri muda utazungumza tarehe 25 nini ambacho kitaenda kujiri kule Zanzibar. Mimi ni Official Rose Dina, hii ni channel ya Bio Media. Endelea kusubscribe mwanafamilia, itakuwa inabamba ile kinoma noma. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kwetu pale ambako tutakuwa tunakusogezea hapa hapa kwenye channel hii ya Bio Media. Uwe na wakati mwema. Facebook, Instagram pamoja na TikTok tunapatikana uzuri kabisa, jina ni moja tu, Bio Media. Endelea kusubscribe na kutufuatilia, itakuwa ni jambo la msingi zaidi zaidi.